Sasa tuelekee kwake Collins Shitiabai katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, na ni kwamba wakazi kule wanamuunga Rais Uhuru Kenyatta baada ya kutangaza wiki iliyopita kwamba hatawaongezea magavana senti zaidi za kuweza kutekeleza majukumu ama miradi tofauti. Tueleze hisia zao zaidi.
Nimrod, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba lazima wale magavana ambao wamepatiwa fedha hizo waweze kujukumia fedha angalau ni kidogo, waweze kujukumia, waweze kuonyesha wananchi kwamba fedha ambazo wamepatiwa na serikali ya kitaifa ni fedha ambazo zitatekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo ya kaunti ambao wanawakilisha, kwa sababu wanasema kwamba hadi kufikia sasa asilimia kubwa ya fedha ambazo zimetumwa katika kaunti katika taifa hili bado wananchi hawajaweza kuhisi umuhimu wake. Hapa ninao baadhi ya wananchi ambao wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, wanasema kwamba magavana waweze kuwajibikia fedha kidogo ambazo wameletewa. Wewe maoni yako ni gani?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Francis Muneria, natoka katika wodi ya Machewa. Ningependa kuomba kwa heshima kubwa rais wetu Uhuru Kenyatta. Alipoingia kwa uongozi alikuwa kijana mzuri sana na alikuwa anaongea vizuri sana, lakini tumeona ndani mwake ni kama udikteta unaingia. Hii pesa ambayo tunaitisha ongezee governor si pesa yake ya familia yake na Uhuru Kenyatta. Tunauliza pesa ile ambayo mlipa ushuru analipa. So apeane hii pesa kwa roho safi kwa magovernors ili maendeleo ifanyike. Na kama anashuku wa governor ni wezi, watume agency ya kuchunguza. So sisi tunaomba kwa ajili ya heshima kubwa na tunamheshimu. Akuwe na ile roho ya kwanza vile alikuwa anaomba kura. Hii mambo ya udikteta awache, awachilie hiyo pesa.
Wewe pia maoni yako ni gani?
Mimi natoka katika wadi ya Sirende, Trans Nzoia County. Mimi naomba rais mambo mawili. Jambo la kwanza, pesa ambayo inakatiriwa na magovernors ipeanwe kulingana na miradi ambayo imepangiliwa kila ward na wasinyimwe pesa kuongezewa. La pili, ninaomba rais, insecurity iko Kenya kubwa kabisa kwa sababu mmesimamisha roadblock, na roadblock imesaidia sisi tangu uhuru uingie Kenya. Roadblock imezuia silaha kutoka nchi za kando kando, na rais akipenda aruhusu roadblock iendelee kushika majambazi.
Kwa majina ni Steven Iraro. Kwa hivyo mimi kwa upande wa pesa ningependa kusema kwamba pesa ziongezwe, alafu pia ndio mabarabara zetu zikuwe mzuri, kwa sababu barabara za huku ndani ndani, mimi mwenyewe natoka katika Kapomboi Ward. Kwa hivyo pesa inatakana iongezwe ili tuone maendeleo. Kwa hivyo barabara ni chafu, huenda hata kufika hapa Kitale ni shida. Kwa hivyo tunaomba pesa iongezwe.
Wananchi wanasema pesa ambazo zinaletwa katika serikali za kaunti bado magavana hawajaweza kuwajibikia ipasavyo. Je, nyinyi kama viongozi wa eneo hili mnasemaje?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Peter Waswa, ni mwakilishi wa eneo la Bidii katika County Assembly ya Trans Nzoia, na vile vile mimi ni mwenyekiti wa uhasibu ama Public Accounts Committee katika Assembly ya Trans Nzoia. Na ningependa kusema kwamba mimi naungana na rais kwa mkao ambao magavana wamepewa, hata kama hawajaridhika, kwamba ukiuliza mwananchi wa kawaida kwamba fedha hizi kama zimemfaidi kwa miaka ambayo imepita, magavana wakiwa kwa ofisi watakueleza kwamba hawajaona maendeleo. Kwa hivyo uwajibikaji wa fedha ambazo tunapewa mkao kutoka kwa national government, sisi kama county ya Trans Nzoia tunatakana tuwajibike, na vile vile tuoneshe wananchi kwamba tumepewa hizi fedha na fedha hizi zimefanya kazi hii. Kwa hivyo value for the money ambayo sisi tuna collect kama ushuru kutoka kwa mwananchi hatujawahi tekeleza vizuri. Kwa hivyo mimi naungana na rais na lazima tusimamishe kila governor katika eneo lake, kwa maeneo 47 katika Kenya yetu, kwamba magavana wawajibike na fedha ambazo wamepewa, si kwa saa hizi peke yake, lakini miaka ambayo imepita. Mimi saa hizi niko na audit queries nimepewa kutoka kwa Auditor General, na audit queries inaonyesha kwamba hatujatekeleza vizuri wajibu wetu. Kwa hivyo ni vizuri wananchi wafahamu kwamba pesa imefika Trans Nzoia na vile vile imefanya kazi gani. Asanteni.
Hiyo ni hisia mseto kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba japo kuna wengine wanasema kwamba serikali za kaunti ziongezewe fedha, baadhi yao wanaunga mkono hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kusema kwamba zile pesa ambazo wamepatia magavana lazima wawajibikie kwanza, wahakikishe miradi ya maendeleo imeenda katika maeneo yote, ndiposa waweze kuongezewa fedha nyingine. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod Tabu.